Kukosa. Fikirieni jamani, munamnyanyasa, munamuudhi mama.
Shukran kathiran, shukran sana ndugu yangu Saif kwa kunikaribisha katika idhaa ya Rahma, na mimi napenda nianze kwa kumsalimia msikilizaji wetu popote pale alipo, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu na kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa hakika ni jambo zuri na ni jambo la kufurahisha kwamba leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana tena katika idhaa ya Rahma, na lengo lilotukutanisha mahala hapa ni kwa sababu ya kupeana na kukumbushana mawili matatu minal kitabi wa sunna ambayo yatatupatia mwongozo na mwelekeo katika maisha yetu ya kawaida. Ndugu zangu Waislamu, tukiingia katika tulichokusudia kukibainisha siku ya leo, twapenda tuanze na hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Sayyiduna Abi Huraira. Sayyiduna Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu anaelezea katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, tajiduna sharra nnasi yawma alqiyamati inda Allahi dhal wajhaini alladhi ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Sayyiduna Abu Huraira aelezea akisema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, siku ya Kiyama kuna watu watakuwa ni watu wabaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani watakuwa ni watu ambao wanahesabiwa ndio mashari ya watu mbele ya Mola wetu Jalla Jalaluhu siku hiyo ya malipo. Mtume alimalizia kwa kuwataja watu hao ni watu gani. Mtume akasema, alladhi ya'ti haulai biwajhin wa haulai biwajhin, ni yule mtu ambaye akienda huku huenda na uso na akirudi huku hurudi na uso. Yani ni mtu ambaye kwamba akiwa na nyinyi huambia mimi mwenzenu, na akiondoka akienda kwa wengine huambia wale mimi mwenzenu. Akiwa na nyinyi huwasifu, akawaambia nyinyi ndiyo wenyewe, hakuna mfano wenu, mimi nawapenda, siwezi kupenda kama niwapendavyo nyinyi. Akienda kwa wale wengine huambia wenyewe ni nyinyi, wale kule kwani wana maana gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, mtu yoyote ambaye kwamba atakuwa akiwaendea watu kwa uso mwingine na akienda huku ana uso mwingine, basi huyu ni katika wale watu mashari siku ya Kiyama ambao mutakwenda kuwapata mbele ya Mola wetu Jalla Jalaluhu. Bali haya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyataja yanatiliwa nguvu Na aya katika Qur'ani iliyoko Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipokuwa akizungumzia watu wa mfano huu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliposema, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Wakikutana, Mwenyezi Mungu anasema wa idha laqul ladhina amanu, wanapokutana na wale walioamini, qalu amanna, huwaambia hata sisi tumeamini kama nyinyi. Wa idha khalau ila shayatinihim, na wakiondoka wakiwaendea mashetani wao, qalu inna ma'akum, huwaambia wale bana vipi, wale nini bana, sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahziuna, sisi tukienda kule huwa tuwafanyia stihizai tu wale, lakini sisi tuko pamoja na nyinyi. Ndugu zangu Waislamu, pengine tutakuwa twajiuliza katika hadithi hii ya Sayyiduna Abu Huraira tuliyoisoma pamoja na aya ya Qur'ani tuliyoisoma, twakusudia kuzungumza kitu gani? Tumekusudia nini katika maudhui yetu ya leo? Lakini katika maudhui yetu ya leo, ewe ndugu yangu Muislamu, tumekusudia kubainisha ya kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametufundisha kupitia Qur'ani na akatufundisha kupitia ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama na saira ya Mtume. Ametufundisha Mwenyezi Mungu kwamba watu watakiwa wawe na kitu kinachoitwa tautinu nafsi, watu wawe na misimamo, watu wawe watu wa uhakika. Mtu asiwe la ilaha ulai wala ilaha ulai, huku hayuko na huku hayuko. Hawa wakija wakimwambia twende, atakwenda nao. Hawa wengine wakija wakimwambia turudi, atarudi nao. Hawa wakija wakimwambia simama, atasimama nao. Wale wengine wakija wakimwambia keti, ataketi nao. Yani mtu ambaye kwamba ni mfano wa bendera, Qur'ani ya Mola wetu na ahadithi za mtume wetu, na hata ukisoma sira ya mtume wetu utaona kwamba imesheheni ndani yake na imejaa mafunzo yanayotuamrisha tusiwe watu wa sampuli hiyo. Na ndiyo hata katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Abu Daud, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema kutoka kwa Ammar bin Yasir, Mtume asema man kana lahu wajhani, yoyote ambaye atakuwa ana nyuso mbili, yani akienda huku aonekane ni wa huku na akirudi huku aonekane ni wa huku, ambao hii ni tabia ya unafiki. Hii ni tabia ya watu ambao wamependa kuitwa munafiqun. Mtume asema man kana lahu wajhani, yoyote ambaye hafanyi tautinu nafsi, yoyote ambaye hajiwekei mikakati katika maisha yake na dini yake, bali akawa ana nyuso mbili, akienda huku ana uso na akirudi huku ana uso. Mtume asema kana lahu yaumal qiyamati lisanani min narin, siku ya kiyama atapewa ndimi mbili, na hizi ndimi mbili zote zitakuwa zimewashwa moto, yuateketea katika moto wa Jahannam. Si ulipenda kuwa na ndimi mbili? Ukienda huku uonekane ni wa hawa, ukirudi huku uonekane ni wa hawa. Basi siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakupa hizo ndimi mbili uliopenda kuwa nazo hapa duniani. Utakuwa huku ulikuwa na ulimi na huku ulikuwa na ulimi. Siku ya kiyama utapewa ndimi mbili, kisha zile ndimi mbili zitawashwa moto. Adhabu ambayo utakuwa waipata ni tofauti na ya watu wote. Kwa sababu gani adhabu yako imetofautishwa ukapewa ndimi mbili zilizowashwa moto? Kwa sababu ulimwenguni haukuwa na tautinu nafsi, bali
دموعك فالله غفور
ulipokuwa ulimwenguni
يغفر ذنوبك، أرجو الرب الكريم.
ulipokuwa ulimwenguni Ulikuwa ukiwa na hawa kwa uso na hawa ukiwa nao kwa uso. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hata ukiangalia pamoja na saira ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, utaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mtu mwenye kitu kinachoitwa tautinu nafsi. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mtu mwenye misimamo ambayo haiwezi kubadilishwa na kitu chochote, haiwezi kubadilishwa na mali ya mwenye mali, wala haiwezi kubadilishwa na uwezo wa mwenye uwezo. Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza watu kuwa dhul wajhaini, na yeye mwenyewe kwanza tukimwangalia utamuona alikuwa na misimamo ya kisawasawa. Tizama wakati Makuraishi walipokwenda kumshitaki Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa Abu Talib, wakamwambia Abu Talib, mwambie Muhammad aachane na haya anayoyasema, mwambie Muhammad awache kuisafihisha miungu yetu, mwambie Muhammad awache kulingania katika huyu Mungu wake mmoja. Na ikiwa utamwona hataki, labda ataka malipo, muulize ataka kulipwa nini. Inkana yuridu malan, ikiwa lengo lake ni kuwa akusanye mali, basi ja'alnahu aktharana malan, sisi tutampatia mali nyingi kiasi cha kuwa atakuwa yeye ndiyo mwenye mali nyingi kutushinda sote. Mwambie ikiwa hataki mali, ataka cheo cha kidunia, mwambie ja'alnahu sayyidan alaina, tutamfanya yeye ndiyo bwana wetu, yeye ndiyo kiongozi wetu, almradi aachane na haya mambo ya kuita watu katika kumwabudu Mungu mmoja. Na ikiwa yuwataka utukufu, mwambie tutampatia yeye funguo za Al-Kaaba. Mwambie ataka nini? Sisi tuko tayari kumpatia, lakini aiwache hii dawa ambayo amekuja nayo. Alipokwenda ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mtume kwenda kumwelezea yalosemwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ammi yake maneno mazuri. Alimwambia, wallahi ya ammu, law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allahu au ahlika dunahu. Lau watachukua jua walieke mkono wangu wa kulia, wao wanataka kunipa cheo, hakuna cheo kama iwe mimi nimeweza kulishika jua katika mkono wangu wa kulia. Na lao wanataka kunipatia cheo wafikie mahali pa kuniwekea mwezi katika mkono wangu wa kushoto, waniambie basi kwa haya mawili, kwa kukupa jua mkono wa kulia na mwezi mkono wa kushoto, acha hii dawa. Mtume asema ma taraktuhu, siwezi kuacha. Hiyo ndiyo tautinu nafsi, siwezi kuacha hatta yudhhirahu Allahu, ni Mwenyezi Mungu alidhihirishe hili la Uislamu, au ahlika dunahu, au nife kabla halijatimu, au nife ndani yake, lakini kwamba nitaacha kwa sababu kina fulani wametaka niache, hilo haliwezekani, haliwezekani kabisa. Lau Mtume sallallahu alayhi wasallama angeliwakubalia wale, hapo ndio pangelikuwa paja dhul wajhain. Huku anawaambia watu la ilaha illa Allah, kisha huku akienda kwa wale anawaambia bana, mimi niko na nyinyi, wale na wahadaa tu. Hapo ndio panakuja dhul wajhain. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kitu kiitwacho tautinu nafsi. Ikiwa wewe umezoea mavazi fulani, usifuate mavazi mengine, kuwa na msimamo katika vazi lile ulilozoea ambalo halimkasirishi Mwenyezi Mungu. Ukiwa umekuwa na misimamo katika jambo fulani la kheri, usiache kwa sababu fulani hataki ufanye, bali shikilia kwa sababu lamridhisha Mwenyezi Mungu. Ukiwa uko katika jambo fulani zuri, usiliache kwa sababu fulani hapendi, endelea kwa sababu ni jambo zuri lamfurahisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo tautinu nafsi. Hebu mtizame ndugu yetu sahaba mtukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Sayyiduna Bilal. Mwangalie Sayyiduna Bilal, Kisha ufikirie na utaamali walikuwa na misimamo ya namna gani hawa walioipokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Bilal aburutwa katika jua kali, jua la mji wa Makka, na sote tunajua habari zilizoko huko, jua lake tunazijua, jua ambalo kwamba halizungumziki, jua ambalo kwamba la kurubia kukuivisha wewe. Amevuliwa nguo, amebakishwa kifua wazi, amefungwa katika farasi, farasi yule yuamzungusha akimburuta chini, na jua ni hali namna hiyo, na yuko maungo wazi. Baada ya yote hayo, wanaomuadhibu hawajatosheka, wakamchukua wakamwekea na jiwe kubwa katika mwili wake, jiwe ambalo kwamba Sayyiduna Bilal ni adhabu juu ya adhabu. Lakini baada ya yote hayo, kila akiambiwa mkufuru Muhammad, Sayyiduna Bilal alikuwa na kitu tautinu nafsi, alikuwa akisema ahad ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, qul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kila wakimwambia kufuru kufuru, Sayyiduna Bilal hukariri ahad ahad, pamoja na adhabu zote anazozipata. Haya ndugu zangu, ndiyo ambayo kwamba maswahaba waliyapokea kwa Mtumi. Mtumi sallallahu alayhi wasallama amewafundisha maswahaba zake kwamba hakuna kitu kama kuwa na misimamo, misimamo ambayo ni ya sawa, misimamo ambayo ni ya haki, inayomridhisha na kumfurahisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, misimamo ambayo kwamba yapendeza mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kikubwa kama hicho. Ndio katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi fupi inayosomeshwa chuoni, Mtume asema qul amantu billahi thumma istaqim. Baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu umeshakuwa Muislamu, linalofuatia la mbele yake kuwa na misimamo, kuwa na tautinu nafsi. Usiwe bendera, usiwe mtu ambaye ukipelekwa huku waenda, ukiregeshwa huku waenda. Yule shair atuambia katika shairi yake asema, shammir wa kun fi umuri ddini mujtahida wala takun mithla irin qida fanqada. Jipinde wewe mwenyewe, jikaze, funga masombo, na katika mambo ya dini jitahidi. Usiwe kama ule ambaye akipelekwa huku yuenda, akiregeshwa huku yuaenda, kama farasi, kama ngamia. Ukimwelekeza huku huko huko, ukimregesha huku huko huko, ukishuka wewe mwenyewe, akipanda mwingine ambaye si mwenyewe farasi, hana tatizo, yaani yeye kwake sawa tu kitu chochote. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama mambo mfumo huu ametukataza. Bali ukiangalia katika hichi kisa cha Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu, utakipata kinaendana sawa na ile hadithi ya Sayyiduna Abu Abdullah Khabbab ibn al-Aratti. Sayyiduna Khabbab anaelezea, anasema shakauna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa huwa mutawassidun burdatan fi dhilli al-Kaaba. Siku moja tulikwenda mshtakia Mtume, tulikwenda kupeleka mashtaka kwa Mtume, na tukifika tulimpata Mtume ametandika kishale chake, ametegemea katika kivuli cha Al-Kaaba, mwenyewe Mtume ametulia. Tukanamshtakia, tukamwambia Mtume, ala tastansiru lana, ala tad'u lana? Tumwambia Mtume, ya Rasulullah, hutuombei nusra, hautuombei kwa Mwenyezi Mungu akatuokoa kutokamana na haya tulionayo? Asema wakati huo tulipokuwa na kumfuata Mtume tukimtaka atuombee kwa Mwenyezi Mungu, tulikuwa tupata taabu kwa mushrikina. Asema waqad laqina minal mushrikina shiddatan, ilikuwa makafiri watutesa, ilikuwa mushrikina wanatuadhibu, ilikuwa mushrikina wanatudhulumu, wanatunyanyasa, wanatuonea, Wanatutesa. Tukaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Mtume, ya Rasulullah, tuombee kwa Mwenyezi Mungu atufungulie haya ambayo tunayo sisi, tumeamini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akawaambia walokwenda kumwambia, walokwenda kumtaka awaombe Mungu. Mtume akawaambia, hapo zamani, hapo zamani kabla ya nyinyi kulikuwa na wenzenu, yuhfaru yukhadhu rajulu, mtu hushikwa akachukuliwa, fayuhfaru lahu fil ardhi, akachimbiwa shimo katika ardhi, fayuj'alu fiha, akatiwa. Yani shimo huchimbwa nusu, akatiwa ndani ya shimo mpaka kiunoni, kuanzia kiuno mpaka kichwani kuko juu ya shimo. Thumma yu'ta bil minshari, kisha huletwa msumeno, fayudhau ala ra'sihi, msumeno huanza kuwekwa kichwani, fayuj'alu nisfaini, akakatwa nusu mbili, akagawanywa kipande kikaanguka huku kama kukatwa mbao. Yani mtu ashike msumeno amkata mwanadamu mwenziwe, na wala haoni kwamba ninayemkata ni mwanadamu, aona kama akata mbao, mpaka yuamgawanya nusu mbili. Sababu ni nini? Sababu ni kuwa amemwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wengine walikuwa wakishikwa, wakichanwa chanwa nyama zao, wakikatwa katwa miili yao, ma yasudduhu dhalika an dinihi, lakini hayo yote hayamfanyi mtu akarudi nyuma akaacha dini yake akavunja misimamo ambayo alikuwa nayo. Yani mtu pamoja na kuwa yuwapitia mateso, pamoja na kuwa yuwapitia idhlal, yuwapitia manyanyaso, lakini bado mtu ameshikilia pale pale katika msimamo wake, ambacho ndiyo kitu Mtume sallallahu alaihi wasallama amba alichokuja kutufunza, tautinu nafsi. Tuwe na misimamo katika tunaoyasema, tuwe na misimamo katika tunaoyafanya, tuwe na misimamo katika dini tulioshikana nayo, tuwe na misimamo katika mambo yote yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Soma katika Qur'an, katika Suratul Buruj, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema nini? Mwenyezi Mungu anasema kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ardh wallahu ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu asema kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa ashabul ukhdud, watu wa mashimo. Annari dhatil waqud, walipokwenda kuwasha mioto, yani wamechimba mashimo wakawasha moto ndani ya yale mashimo. Idh hum alaiha qu'ud, walipokuwa wao wameketi kando ya mashimo, kisha huwaamrisha walomwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, imma mtu aache imani yake arudi nyuma katika kumkufuru Mwenyezi Mungu, au aende akajitumbukize katika lile shimo la moto. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema wama naqamu minhum, hawakuwatesa mateso makali kama hayo, illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid, kosa lao ni kuwa wamemwamini Mungu. Kwa kuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, basi wakawatesa na kuwaadhibu kiasi cha kuwachimbia mashimo, wakayawasha moto, wakawashika, wakawaingiza. Lakini haya yote yanayofanyika, hawa watu walikuwa katika hali gani? Hawa watu wanaotiwa mashimoni walikuwa katika kitu tautinu nafsi, walikuwa katika misimamo ile ile, walikuwa katika twarika ile ile, walikuwa katika ile ile fikra ya kumwamini Mwenyezi Mungu, hawakubadilisha hata kama mateso na adhabu yamekuwa makali kiasi gani. Kitizame kisa cha Al-Isra'u wal Mi'raj. Katika kisa cha Al-Isra'u wal Mi'raj utakwenda kuona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama alipita mahali yeye na Sayyiduna Jibril. Akasikia sauti, akasikia harufu mzuri. Mtume akamuuliza Sayyiduna Jibril, ni harufu gani ile? Hiyo harufu ninayoisikia ni gani? Sayyiduna Jibril akamwambia, hii ni harufu ya Mashita binti Firaun, ya yule mwanamke mtananyele alokuwa akimtana binti ya Firaun. Mtume akapulika sikio ili apate kusikiza hichi kisa cha huyu mwanamke nkipi alokuwa akimchana nywele binti ya Firauni. Sayyiduna Jibril amwambia, siku moja huyu mwanamke uliosikia harufu yake, siku moja alipokuwa ameketi amchana nywele, amtengeza nywele binti ya Firauni, shanuo likamwanguka, likamponyoka, likaanguka chini. Wakati akiinama kulichukua shanuo lile, akasema bismillahi ta'isa Firaunu, naliokota hili shanuo kwa jina la Mwenyezi Mungu na Firauni ameangamia. Binti ya Firauni akasikia, akamuuliza anayemtana nyele, akamuuliza, wewe una Mungu mwingine asiyokuwa babangu? Msichana akamwambia, naam, Mungu wangu, Mungu wako wewe, na Mungu wa babako, na Mungu wa ulimwengu mzima ni Allahu. Yule msichana akamuuliza binti ya Firaun, amuuliza ule mtana nyele, nikimuita babangu utamueleza haya unaoyasema? Akamwambia nitamueleza. Firauni akaja. Alipokuja msichana, msimamo ni ule ule, kwamba mimi, wewe na ulimwengu mzima Mola wetu ni Allah. Firauni akaanza kumrai, acha hayo maneno, rudi katika hii dini yetu, sema mimi ndo Mungu, usiregelee maneno hayo. Akawa yuamrai yule mwanamke. Yule mwanamke ameshikilia msimamo. Firauni akaamrisha kuletwe sufuria za shaba, ndani yake zitiwe mafuta, mafuta yale yachemshwe, yatokote, yashike moto kisawasawa, kisha halafu atumbukizwe yeye na kizazi chake chote, maadamu hataki kurudi nyuma. Na mwanamke harudi nyuma. Wakaanza kushikwa mmoja mmoja, wakaanza watoto wake, akatumbukizwa, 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 mpaka ikafika mtoto mdogo wa mwisho anayenyonya. Mama akaingiwa na wasiwasi, huyu mtoto wangu lakini yuanyonya, je, nitafanyaje? Niingie ama? Anajishauri kwa huruma ya mtoto. Mwenyezi Mungu akamtamsha yule mtoto, akamwambia mama, ya ummah, e mamangu, qai, ingia, wala tataqaasi, usirudi nyuma, ingia, fa innaki ala alhaqi, kwa sababu wewe mama uko katika haki, usiwe na wasiwasi, ingia. Mama akaingia, wala bila ya wasiwasi wowote. Watu wako katika kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha, kitu kinachoitwa tautinu an-nafsi, mtu kuwa na msimamo, mtu kushikilia lile ambalo kwamba lamridhisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, pasi na kugeuza wala kubadilisha. Ndugu yangu Muislamu, endapo kwa sababu ya jamii ilivyo utabadilisha misimamo yako ya kidini, endapo kwa sababu ya mambo yanavyokwenda utaacha ulichoamrishwa na Mwenyezi Mungu ufuate ulichokatazwa na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, kwa kuwa ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa mbio, ni ulimwengu wa watu kushughulika kwenye makazi yao, hawana nafasi ya kupumzika, basi kulingana na hali hii ilivyo, mimi sitoswali tena. Mfano, ukawa umeacha ulichofunzwa katika dini ukaenda katika jambo lengine, au kwa sababu rafiki yangu ninayesuhubiana naye muda wote ambao tuko kazini pamoja, ambaye twatembea naye pamoja, mshauri wangu mkubwa ni yeye, tumefikia mahali tutachukuliana kama ndugu, yeye haswali, Yeye husema urongo, yeye husengenya, basi na mimi nitaacha swala, na mimi nitasema urongo, na mimi nitasengenya. Ikiwa hali itakuwa kama hii, basi tunakoelekea ni kubaya. Tunakoelekea ni kubaya, ndugu zangu Waislamu. Angalia mfano kama huu wa watu ambao wanabadilisha misimamo yao kwa sababu ya kutishwa, wanabadilisha misimamo yao kwa sababu kwa sababu ya kutishiwa maisha yao au kwa sababu ya kuletewa vitisho. Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema katika Suratu Zukhruf, wanada Fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa makinun wala yakadu yubin fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Mwenyezi Mungu asema Firauni akanadi. Firaun baada ya kuwa amekusanya wachawi waje washindane na Nabii Musa, waje wapate kumuonesha Musa kwamba wewe uchawi wako uliokuja hamna kitu bwana, sisi ndo wenyewe mambo hayo. Walipokuja Nabii Musa akawashinda. Wale baadhi walioshindwa walimwamini Nabii Musa moja kwa moja, wakasema na sisi tumekiamini kile ambacho Bani Israila wamekiamini. Firaun akanadi baada ya kuona kwamba jeshi lake linagawanyika, akanadi akiwaambia, alaisa li mulku Misra, ufalme wa Misri si wangu, mimi si ndo mfalme wenu na Mungu wenu? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, mimi na huyu bora nani? Hata kuongea kamwe huyo Musa mwenyewe hajui. Fastakhaffa qaumahu, akaanza kuwatishia maisha. Nyinyi muloamini mutakipatapata nyinyi. Nyinyi munaosema kwamba mimi si Mungu wenu tena, nitawaonesha nyinyi. Ninyi ambao kwamba mwaacha ile njia mimi ninayoiridhia, nitawaonesha. Firauni akaanza kuwatisha, akawaambia nitawakata mikono yenu, nitawakata miguu yenu, nitawamaliza. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anaelezea katika Qur'ani, anasema fastakhaffa qaumahu faata'uhu, akawatisha, akawaogopesha, wakamwogopa, wakamtii. Innahum kanu qauman fasiqin, walikuwa ni watu mafasik. Yaani unaiacha haki kwa sababu ya kuogopeshwa, unavunja misimamo yako ya kidini kwa sababu ya kutishwa, unaambiwa urudi nyuma, unarudi nyuma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama haya amekuja kuyakataza ndugu zangu Waislamu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha kuwa tuwe na kitu kinachoitwa tautinu an-nafsi, yani tuwe na misimamo, yani tukiwa katika iman tuwe katika iman kikweli, sio tuwe wakati huo huo ni Waislamu, wakati huo huo tuna mambo fulani ambayo Uislamu hauyataki. Wakati huo huo tumwambia Mwenyezi Mungu tumekuamini, wakati huo huo swala alotufaradhia hatuitaki. Wakati huo huo tumwambia Mtume Muhammad sisi tufuata sunna zako, wakati huo huo sunna za Mtume twazivunja na kuziporomosha. Hapa itakuwa huku tunataka tujifanye tuko na huku tunataka tujifanye tuko, halafu tuangukia hatuna misimamo, ndiyo pale twaingia katika kumkasirisha na kumuudhi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumtizameni Khalifa na Amirul Mu'minin wa kwanza Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokwenda mbele za haki na akachaguliwa Sayyidina Abu Bakar kuwa yeye awe ndio Amirul Mu'minina wa Khalifatul Muslimina, kuna kile kigurupu cha watu ambacho kilidai sisi hatutoi tena zaka, Kwa nini hatutoi tena zaka? Kwa sababu tutoe zaka tumpe nani? Kwanza alioamrishwa kuchukua zaka kwetu ni Mtume Muhammad, ashatangulia mbele za haki. Zaka hakuna tena. Wakataka kuiondosha zaka. Na lau si msimamo wa Sayyiduna Abu Bakrin, leo hii kusingelikuwa na zaka inayotolewa. Pamoja na kuwa hatutaki kuzungumza masala hayo hutolewa vipi, lakini hata hicho kitolewacho kisingelikuwa leo hii chatolewa lau sio msimamo uliokuwa umeshikiliwa na Sayyiduna Abu Bakrin as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyiduna Abu Bakrin baada ya watu kugoma wakasema hatutoi zaka, kuna baadhi katika maswahaba waliwaafiki wakasema sawa, haina neno. Sayyidina Abubakar akashikilia msimamo, lazima tuwapige vita wale. Wale walioafiki wakaanza kumfuata Sayyidina Abubakar wakimwambia, kwa nini wapige vita ilhali kuna 1, 2, 3, 4? Yani wanajaribu kumkinaisha Sayyidina Abubakar achane nao. Sayyidina Abubakar akaapa akisema, wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wazaka, wallahi nitawamaliza wote ambao kwamba hawataki kutoa zaka, nitawamaliza wote wanaojaribu kupambanua, wanaona swala ni kitu kando na zaka ni kitu kando, nitawamaliza wote. Ndiyo Sayyiduna Abu Bakrin akasimamisha jeshi liende likapambane na murtadina, liende likapambane na watu hawa waliokataa zaka, na ndiyo ikasimama, walillahi alhamdu, mpaka leo bado yaendelea na itaendelea mpaka kiyama kitakaposimama. Na hii fadhila hairudi kwa mwingine, bali yarudi kwa Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq, kwa sababu ya msimamo ambao kwamba aliupokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haki itabakia kuwa haki hata kama wanaoifuata watu wachache, maadamu ni haki, shikana nayo, na batili mbatil tu, hata kama wanaoifuata ni mamilioni ya watu, maadamu ni batili ni batil, haiwezi kugeuka ikawa haki. Mwangalie Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali anaelezea Ibn Taymiyyah kwamba siku moja Sayyiduna Ali radhiallahu anhu alitaka kutoka na jeshi lake aende akapambane na Khawarij. Sasa Sayyidina Ali kabla atoke akafuatwa na bwana mmoja munajjim, wenye kutumia ilmu za nyota. Yule bwana akamwambia Sayyidina Ali, la tusafir, leo hii musiingie safarini kwenda katika mapambano. Kwa nini? Amwambia fa innal qamara fil aqrabi, kwa sababu mwezi leo uko katika akrab, na mwezi unapokuwa katika akrab mkitoka mtashindwa nyinyi. Amwambia alqamaru fil aqrab fa innaka in safarta walqamaru fil aqrabi huzima ashabuka, ukitaka kusafiri siku kama ya leo, siku ambayo mwezi uko katika akrabi, basi mkifika huko nyinyi mtashindwa. Sayyidina Ali akamtizama ule munajim akamwambia, bal nusafiru, bali leo ndo tutaianza safari kwenda kupambana na Khawarij. Tutaianza kwa viegezo vitatu. Kiegezo cha kwanza, thiqatan billah, tutaianza safari kwa sababu sisi twamwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hayo nayoyasema we si Mungu. Tutaanza safari kwa sababu twamwamini Mola wetu Jalla Jalalu, kuwa tunakokwenda twende ya haki na tutashinda. Kigezo cha pili, watawakkulan ala Allah, tutaianza safari hivi leo kwa sababu sisi twatawakkal kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amesema wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun. Tutaondoka kwa kigezo hichi cha pili, sisi tutamtegemea Mungu. Na kigezo cha tatu, tutaondoka takdhiban laka, kukukadhibisha wewe, watu wote wajue wewe mrongo. Sayyidina Ali akatoka pamoja na jeshi lake kuelekea katika kupambana na Khawarij, na akapambana nao Na akawamaliza wote, hakuna kushindwa, hakuna lolote, akawamaliza wote. Na katika mambo yaliyomfurahisha Sayyidina Ali ilikuwa mojawapo ni hili, kupata nasri ya kuweza kuwashinda Khawarij na kuwamaliza, kwa sababu imethubutu kwamba alitoka kikweli, thiqatan billahi wa tawakkulan alayhi wa takdhiban lilmunajjimi, ni kuthibitisha kwamba ni kweli yule munajjim alikuwa ni mrongo, bali ni kuonesha kwamba Sayyiduna Aliyun karramallahu wajhahu alikuwa na kitu kinachoitwa tautwinu an-nafsi, alikuwa na kitu kinachoitwa istiqama, alikuwa na kitu ambacho wamekipokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama, kwa popote Muislamu unapokuwa watakiwa uwe na misimamo. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika tumependa kuileta mada hii ya tautwinu nafsi kwa sababu ya jambo kubwa ambalo tutalieleza mbele, na insha Allahu taala twakuomba usiwe mbali na idhaa yako, kwa sababu hivi sasa tutaregesha usukani kwa ndugu yetu Bwana Saif, ila tutakaporegea tutabainisha jambo ambalo tumelikusudia lililofanya tukazungumza masala ya tautwinu nafsi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Ilikuwa ni ala.